Ni heshima kubwa kuwa katika kongamano hili la mazingira tukiwa pamoja kama wadau wa mazingira kama nilivyosema kutoka sekta mbalimbali nchini. Leo tunakutanika hapa ili kutoka na maazimio na mikakati ya pamoja ya kuzitambua na kushughulikia changamoto kubwa za mazingira tunazoishi nazo na kuzigeuza hizi changamoto kuwa fursa katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi yetu na dunia kwa ujumla inakabiliwa na changamoto za kimazingira, mfano mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, upotevu wa bioanuwai, uchafuzi na uharibifu wa mazingira na upungufu wa maliasili. Si dhana dhania tena, bali tunaiishi. Ni ukweli unaoathiri maisha yetu ya kila siku, afya, makuzi, mahusiano, uchumi, na madhara haya yataenda kwa bahati mbaya mpaka vizazi vijavyo tusiposhughulikia sasa. Makubaliano ya kisayansi yako wazi kuwa hatua za haraka na madhubuti zinahitajika ili kulinda mazingira yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunatambua kuwa mazingira ni sekta mtambuka ambayo inahitaji nguvu ya pamoja katika usimamizi wake. Pia baraza lina majukumu ya kulinda na kuhifadhi mazingira kama yalivyoainishwa na sheria yetu ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004. Kupitia kifungu chake cha namba 18 ya sheria hii, baraza limepewa jukumu la kusimamia masuala ya athari kwa mazingira nchini zinazotokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu na kuratibu utafiti za mazingira nchini na kusimamia utekelezaji wa sheria hii. Aidha, baraza pia limepewa dhamana ya kutoa elimu kuhusu masuala ya mazingira na kuandaa miongozo, machapisho na taarifa mbalimbali zinazohusu usimamizi wa mazingira nchini.